Twanyitanire na Karangũ gũtinia mbũri mũtwe. Ndacokire kwĩrwo atĩ ũguo ngwĩka atĩ ũguo twanyitanĩra atĩ nĩ mwĩhĩtwa ndanyua.
Hello everyone, welcome to Bashment TV. Kuna hii story imekuwa ikitrend sana ya huyu brother ya Karangu anaitwa Kagema. But for now hii story imechukua another turn yenye inashuku watu wengi. This is after a certain audio kutoka, na kuna audio 1 na audio 2 imetoka kwa mtandao, ina circulate everywhere. Huyu kijana anaitwa Kagema akiconfess, anai repeat akiconfess vile aliambiwa washikanie buzi na brother yake, then akaambiwa hii buzi akicheza juu amefanya hivi, in case akuje aropokwe kuhusu stori za bibi yake wa pili wa Karangu, hii kitu huenda mwisho wa siku akuje akamanyuria. Na sasa hii kitu by the way ni noma sana. Actually for me, before tujacheza hizi audio juu tunataka nikuchezee saa hii saa hii. Actually kuna kitu nataka we go bottom of this because we have to get deeper about this. If before hata Karangu waende aendelee na mambo na mazishi, for me what I can advise Karangu, if somebody can come out na amwambie vizuri, ni atokee wazi ajaribu ku explain hii story, but hata try to open up because hata Wakenya wameanza kureact. Kuna even some comments zimeanza kuingia kwa mtandao Facebook zake, nitaanza kukusomea, ziko hapa, tumepiga some screenshot, very serious. Kenya are really reacting about that hiyo issue because people what they know that Kagema was very humble guy, mtoto mtulivu sana. So when this thing ikianza kusemekana ni kama hiyo kitu ya kuchinja mbuzi ndio imemkula. Na you, as you know very hiyo issue ya Murang'a mambo na mbuzi iko everywhere, yani people the culture can even spoil anybody. So ni high time Karangu for Lire even before akuje they continue with this burial. Is vizuri Karangu atokee wazi aongee kuhusu hii story. Nataka nikuchezee hizi audio uniambie sasa hii ni story gani ina go down hapa, uniambie unisikize kimakini in a doubt, then utaniambia, then tuangalie the some comments of Kenya vile wamesema kwa mtandao.
Niĩ ndĩ mũtego-inĩ mũritũ mũno na ndiramenya ngũhota atĩa gũgwĩkũra. Twanyitanire na Karangũ gũtinia mbũri mũtwe. Ndacokire kwĩrwo atĩ ũguo ngwĩka atĩ ũguo twanyitanĩra atĩ nĩ mwĩhĩtwa ndanyua. Atĩ ingĩgacoka online atĩ anga kũmũrumithia, atĩ anga nĩngacoka anga wĩra-inĩ wake, atĩ wĩra-inĩ wa Njeri kũmũrumithia, atĩ anga no atĩ mbũri ĩrĩa atĩ muoyo wa mbũri ĩrĩa atĩ anga thakame ĩyo ĩkandĩa anga ndũ. Rĩu niĩ ndĩ na guoya na mũtũrĩre wakwa ngarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ma ngwĩka atĩa? But sasa mi nipeni time. Ndikwamba ndigũka ũmũthĩ, nipeni tu time nijue.
If you listen to that audio very keenly, you can tell that guy was in a totally in a room of confusion. Ni mjamaa unasikiza anaongea kwa audio na uchungu sana. In fact, unaweza feel that inside himself ako in a big big confusion of mind, hajui afanye nini, na hiyo kitu ni kama ilikuwa ina mtrigger, ina stress venye sasa inaweza kuwa. Even though the guy maybe hiyo sio issue imemkula, the guy inaweza kuwa that thing of stress ilimtrigger. Wakenya nao wameongea sana mtandaoni and this is something ya review nataka nikusomee. Wabodi anasema uko na nguvu sana ya kushinda umepost. Lini Gituna anasema huyu ashapata nguvu ya kupanga mazishi ya bro yake na siku moja agojea apate. Grace naye Njuguna anasema ushawahi leta brother yako kwa hii hoteli akiwa hai? Hii swali tu hiyo ni noma. Tuko kwa page ya Karangu bado. Leta tuingie the most new, the new one. Tuangalie post zile news wacha ziload ndio hizo. The voice Shiko anasema the blood is no longer thicker than water. Alafu pale kuna Shiko mwingine anaitwa Princess anasema water is thicker than blood. Watu wameweka emoji za kulia. Actually the boy ukiangalia vizuri ni kijana alikuwa amependwa. Sisi tuna la kusema, as we always say, we move from nature will to God's will. We move from sinner to saint we move. This is Bashment TV. Hatuibi, tumezaliwa hivi. RIP the King, RIP Kagema, till we meet again.
Tunaomba tu ukiwa na uwezo unaweza pitia hizo comment zako uangalie and you see which is which. The story is very twisting and hatuelewi vile inaendelea, imekuwa noma. So adios, tupatane kwa segment ingine kama hii. Bye.